Ushahidi wa aya kwamba sehemu takatifu ni makosa kuingia na viatu. Jamaa zetu upande wa pili, 3:3 Kutoka. Jamaa zetu upande wa pili, hili mmelikalia kimya. Inasemaje? 3:3 Kutoka.
3:3 Kutoka.
Aha.
Tuendeko wapi?
Inasemaje?
Sijui.
Siku moja nakumbuka ule pastor alikuja hapa, alinichekesha sana. Nilimuona mahali nikakumbuka. Asema Yesu alikufa na akafufuka. Yaani kufa na kufufuka.
Akavuvuka.
Alisema ni kufa na kufufuka.
Akavuvuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nilimuona mahali nilipomuona nikastuka nikacheka tu. Inasemaje Kutoka?
Musa akasema,
Hapa tena Musa akasema nini?
nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa,
Nitageuka sasa. Kuna maono ambayo ni makubwa.
na
Mimi Musa nitageuka ili niweze kuyaona maono haya. Endelea.
sababu kijiti hiki hakiteketei.
Ndio, kwa sababu kijiti nilicho nacho ndiyo kiko na moto, lakini kijiti hiki hakiteketei. Endelea.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti
Ndio, Musa akaisikia sauti ya Mungu kutoka katikati ya kile kijiti alichokuwa amekamata. Ehe.
akasema, Musa, Musa.
Akasema Mungu akamuita Musa kwa kutumia majina mawili, akamwambia Musa, Musa. Ehe.
Akasema, mimi hapa.
Ndio.
Naye akasema, usikaribie hapa,
Aha. Usisogee hapa we Musa,
vua viatu vyako miguuni mwako,
vua viatu vyako miguuni mwako. Ehe.
maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Maana sehemu unayotaka kusimama we Musa, hiyo ni nchi takatifu. Ni makosa kuja na maviatu yako katika maeneo haya. Toa viatu vyako miguuni mwako, maana sehemu unayosimama ni sehemu takatifu.
Mwalimu, hii viatu inaweza kuwa viatu ya roho.
Naam, hivyo naona vya roho, lakini jamaa wanasema hapana.
Nikuulize baba.
Kilichozungumzwa hapa, hivi si viatu vya mwili,
Kwaje baba? Sikiza tu.
hivi ni viatu vya roho. Na Rose Muhando naye kawaseti akamwambia sio viatu vya mwili, hivi ni viatu vya uzinzi, hivi ni viatu vya nyumba ndogo, hivi ni viatu vya uasherati, lakini vya miguuni nyinyi ingieni nazo.
Rabbul mashariqin wa Rabbul magharibain.
Makosa makubwa ikiwa ni mfuasi wa kitabu hicho.
55. Rahman 55, angalia 28.
Kumbe kuna mahali takatifu ambapo mahali
Angalia.
Washamsu wal qamara yasjudun.
hapa Mungu anasema ni makosa kuingia na viatu. Sasa tueleze, ikiwa chooni uko na desturi ya kuingia nazo, ingia nazo.
Nilikuwa nataka kuvunja.
Ikiwa kitandani kwako unatoa, toa viatu, lakini kanisani wewe ingia nazo moja kwa moja.
Nisaidie kutafuta Shamsu wal yasjudan.
Hapo tayari ushatoa jibu kwamba hapo si mahali patakatifu. Yaani leo waweza kukiheshimu kitanda chako ukakipa heshima kubwa, ukatoa masoksi yako na maviatu yako ukaweka chini, lakini kanisani ukapadharau, ukasema hapa ni kuingia na viatu moja kwa moja. Biblia inakuambia sehemu yote iliyo takatifu ni makosa kuingia na viatu.
Mwalimu, acha tuongeze hii.
Ongeza. Ehe.
Biblia ya Kiafrika inasema 3:5 katika maelezo, vua viatu.
3:5. Ehe. Twende na
Tendo hili linaeleza utakatifu wa mahali katika uwepo wa Mungu.
endelea.
Hakuna mtu anayestahili kusimama mbele ya Mungu kwa sababu sisi wote ni wadhambi.
Ndio,
Hali hiyo ilikuwa pia maangamuzi ya Isaya katika 6:5.
endelea.
Kwa kuwa Waislamu kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida ya heshima wakati wanapoingia msikitini.
Ndio. Ehe. Na hebu niambie sasa, kumbe Biblia inawatambua Waislamu kwa uchache na kuambia kwamba mahali panapofaa kutolewa viatu ni mahali patakatifu. Iweje jamaa zetu
Unasema nini? Aya gani?
mnaingia na viatu sehemu mnaita ni takatifu? Ima tuondoe tu neno takatifu, kwamba pale mahali mnatakiwa muingie na viatu mnaingia navyo, basi tuondoe kwamba si mahali patakatifu.
Shamsu wal qamara yasjudan. Shamsu wal qamara ama
Hapa inaonyesha kwamba kuna udhaifu wa kuelewa maandiko.
Sura ni ya 6, 5 aya yake ya 6, Qur'an 5 aya yake ya 6. Na napiga vitabu vyote viwili, naanza na Qur'ani narudi na Biblia. Yale yatakayosemwa yasikilize vizuri.
Baadaye
Nasemaje?
5:6, Bismillahir Rahmanir Rahim nasema, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Twende. Ehe, hapa sasa Waislamu wanaitwa na Mwenyezi Mungu kwamba wanaposimama ili wanapoendelea, wanapotaka kukifanya kitendo cha kusali, Mungu anawaambiaje?
basi osheni nyuso zenu
Osheni nyuso zenu
na mikono yenu mpaka vifundoni,
na mikono yenu mpaka vifundoni juu. Ehe.
na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Na mkiwa na janaba basi ogeni.
Hasa Mungu anatuambia, yaani Muislamu unataka kutekeleza ibada ya swala, kwanza kuna kitu kinaitwa tohara.
Enda angalia 40 Suratul Fussilat.
Ujitoharishe kwanza ili uweze kuongea na Mwenyezi Mungu ukiwa msafi.
La tasjudu lishamsi wal qamari wasjudu lillahi wa'budu.
Nataka tu Rahman.
Tohara yenyewe inaanzia chooni, kwenda kustanji,
Inasema
Shamsi wal qamari
kurudi. Baada ya kurudi, osha mikono, osha uso wako, osha miguu yako mpaka vifundoni.
ya Rahman, Rahman, ya Rahman, Rahman, Rahman.
Na ikiwa ulienda Kasarani ukafanya jambo kule, iwe mchana ama usiku, ama shambani ama porini, wakati wa swala umefika, wacha dharau, yachukue maji, koga kisheria ili uwe msafi. Hauwezi kuendesha ibada ya swala ukiwa mchafu. Ukiwa na janaba, shekhe, uende uoge, japo linapatikana katika sehemu mbili kuu. Sikiliza vizuri, hata kama Kasarani hujaenda, lakini ukakutana na vitu barabarani ukaviangalia vikaingia katika akili yako, usiku Mungu akakuletea picha ama ibilisi yule uliyomuona mchana, uliona zigo la maana, usiku ibilisi akafanya jambo, ukahisi sasa uko Kasarani ama ni Nyayo Stadium, ni Nyayo sio? Ukafanya tendo ndani ya ndoto, ukaamka asubuhi, nyanda za juu kusini zote zimechafuka. We Muhammad, hiyo chukua hiyo,
Hiyo inaita ilmu balagha. Unaelewa, unaelewa.
hiyo chukua hiyo. Nyanda za juu kusini zote zimechafuka, mazingira yamechafuka.
Mambo
Tena kuna watu shekhe, haya mashuka haya na kazi Mtu anaangusha karibu lita 4 pale.
ndio
Ukishaona hali hiyo, basi wewe pia ni sharti kwako kwenda kuoga.
6 na 5, 5 na 6.
Kuoga kwa kutumia sharti. Mungu anawaambia Waislamu, mnapotaka kusali basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni na miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba ni sharti kwako kwenda kuoga. 13:5 kitabu cha Yohana, nafungia hapo. 13:5 kitabu cha Yohana. Haya nayatoa, natoa pande mbili, Qur'ani na Biblia. Hebu yachukue kati ya Uislamu na Qur'ani yao na jamaa zetu katika binadamu na Biblia yao, wakina nani wanakifuata kitabu chao?
Unasema 13:5 kitabu cha Yohana inasema, kisha akatia maji katika bakuli.
13:5 kitabu cha Yohana inasemaje? Yesu anayechukua maji, japo jamaa zetu waoga sana wa maji sana, yaani inafikia hatua, kuna jamaa yangu ananiambia siku moja, mimi bana, hata kama nimeenda Kasarani nimefanya jambo kubwa usiku mzima, naogea nini? Naoga kwa nini wakati yule ni mke wangu wa halali?
Fungua Zaburi 19.
Ikiwa nimempata huko Koinange, huyo nina wasiwasi naye, lakini yule ambaye naishi naye siogi.
Alama hii,
Kaambia sasa wewe ndio unaleta mabalaa katika dunia. Yaani unatembea na mijanaba ndani ya mji.
piga alama inaandika
Shekhe, janaba hata kutoka nyumbani kwako.
Hiyo inaeleza vizuri, ndio inaeleza vizuri.
Usitoke nyumba yako ukaenda kwa jirani na janaba, isipokuwa dharura tu.
Inasema kila mwanafunzi wanasema na yote inamnyenyekea, yani kiasi gani?
Hasa mtu anatoka anaenda hapa mpaka huko Western, anatoka Western anaenda Kisumu, anafanya lingine huko, anatembea nalo.
Shamsi wal qamar yasjudan. Anasema
Anavuka nalo wiki 3 shekhe, mtu hana habari. Janaba waweza toka ndani ya nyumba yako kwa sharti tu, ikiwa labda kwa jirani kuna ungua, na wewe hata kama umekatiza ukiwa Kasarani, toka nenda kazime moto, lakini sio unaenda salamu kusalimia wenzako, kuomba sigara, kwenda kuomba kibiriti na mijanaba kwenye majumba ya watu, makosa. Kabla utoke nyumbani mwako, oga kwanza janaba lako.
Mawingu inamtukuza inamtukuza.
Lakini watalijua wapi jamaa zetu? Inasemaje? Twende 13:5. Saidi si angekaa huku, Saidi ungekaa huku ili usinikorofishe hapo.
Inasema
Mohamed nataka niende naye hivyo hivyo.
wanataka supu, wanataka supu zaidi
Twende. Anataka supu ya matumbo.
ya sungura na binadamu.
Akae hapo. Yeye ni mwalimu, angoje swali lile gumu la. Ehe, inasemaje?
Inasema 5 inasema kisha akatia maji katika bakuli
Ndio. Yesu akachukua maji akatia katika bakuli.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Yesu akachukua maji akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu. Hebu angalia Qur'ani. Qur'ani inawaita waumini, enyi mlioamini, mnapotaka kusali, Qur'ani imesema osheni nyuso zenu. Lakini Biblia ikaja kuweka wazi neno tawadha. Yesu alivyochukua maji akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu. Endelea.
Inasema mwalimu, na kuivuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ndio kuifuta kwa kile kitambaa alichokuwa amejifunga Yesu.
Hivyo ayuaja kwa Simoni Petro.
Baada ya kuwatawadha baadhi ya wanafunzi kumalizana nao, Yesu akaja kwa kidume anaitwa Simeon Petro. Ehe.
Huyo akamwambia, Bwana,
Simeoni akamwambia Yesu, Bwana,
wewe hautanitawadha miguu mimi.
wewe Yesu, kitendo cha kutawadha mimi miguu hicho mimi sitokubaliana nacho. Endelea.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akamjibu Simeoni akamwambia,
nifanyalo wewe hujui sasa,
ninachotaka kukifanya wewe Simeoni huna elimu nacho. Tulia hapo hapo, mimi ndio mwalimu wako, nikufanyie jambo la kielimu ambalo jambo hili wewe Simeoni huna. Endelea.
lakini utanifahamu baadaye.
Baada ya kukufanyia kitendo hicho, faida yake utakuja kuijua baadaye. Ndio
Petro
Petro akamwambia Yesu nini?
akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Petro akatumia lugha ya kiburi ya kumwambia Yesu, wewe Yesu hautonitawadha miguu yangu kamwe. Ehe.
Yesu akamwambia,
Baada ya kumuona Yesu, baada ya kumuona Petro kwamba huyu sasa analeta kiburi mbele ya mwalimu wake, na ikiwa Yesu atalegeza kamba, swala hili litakuja lidharauliwe. Yesu akaweka sura ya kazi, akamwambiaje Simeoni
akasema, Yesu akamwambia,
nini? Yesu akamwambia Simeoni,
kama nisipokutawadha
ikiwa sitokutendea kitendo hiki cha kutawadha, basi wewe Simeoni, ushirika wangu na mimi tunakata hapa hapa.
unashirika nami.
Endelea.
Simoni Petro akamwambia,
Simeoni alipomwona Yesu amekasirika, Yesu atamtimua kweli katika kundi lake. Yesu ameweka sura ya kazi, Yesu amekasirika. Simeoni Petro hapa akalegeza kamba, akamwambiaje Yesu?
akasema maneno mazuri hapa, Bwana, si mguu yangu tu,
Akamwambiaje? Bwana, sasa nimekubali, ilikuwa nitawadhe mikono, lakini nasema si miguu yangu tu, ehe,
hata mikono yangu na kichwa yangu pia.
hata mikono yangu, kichwa na kichwa changu. Endelea.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga
Nini? Ikiwa umekwisha kuoga,
hana hoja ila kutawadha miguu.
hana haja isipokuwa sasa atawadhe miguu. Mpe huyo kaka mwenye viatu.
Viatu ya dukani.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Pia nawe.
Mzima kaka, sauti yako inakuwa ndogo sana, hebu ongeza volume kidogo.
Ni mzima mimi. Niko mzima, niko mzima kabisa.
Uko mzima kabisa?
Naam.
Hebu kabla tuzungumze kitu, Waislamu mkono juu. Somo nilotoa ndugu zangu ni kuhusu vitabu viwili, teremsheni. Hebu Wakristo mkono juu.
Ikiwa ni Mkristo nyosha mkono. Ikiwa ni Mkristo, ikiwa ni Mkristo. Hebu kaka mwenye kofia ya mabati, wewe nikusalimie wewe. Wewe. Njoo nisalimie, wewe ni mwenye kofia hivi. Kuja nisalimie. Unaona sasa? Yaani bara hayuko, pwani pia anatafutwa. Hebu Waislamu mkono juu. Teremsheni. Hebu Wakristo, ikiwa ni Mkristo. Nilichokiangalia mimi yuko huyo kaka, kalia hapo kaka. Kaa hapo, sikuwa nimekuona kaka. Unafanana sana na Waislamu. Yaani unafanana sana na Waislamu, si ndio? Somo nililotoa, nimetoa maandiko 9. Matatu katika Qur'ani, manne katika Biblia. Na yote mafundisho hayo ni mamoja. Maandiko 9 katika vitabu viwili. Yote yanafundisha kitu kimoja. Na nikaweka kichwa cha habari ama anwani ya somo yangu kwamba kati ya Uislamu na Qur'ani yao na ndugu zetu katika ubinadamu na kitabu chao cha Biblia, wakina nani wanafata kitabu chao? Umesikia somo kaka?
Umeisikia kabisa.
Vizuri kabisa. Sisi Waislamu tukisali tunaelekea Maka.
Mnaelekea Maka.
Maka, Tunapindua nyuso zetu tunaelekea Maka. Na nyinyi pia si mnasali?
Mimi sisali.
Asante sana. Safi kabisa. Kwanza nikupongeze. Jamaa anasema hadharani, mimi sifanyeje? Sisali. Ehe, hebu tetea, mbona husali wewe?
Na mimi sio Muislamu na mimi si Mkristo.
Naam. Naam. Wewe si Muislamu wala si Mkristo. Uko katikati.
Mimi si Muislamu na mimi si.
Yaani bimaana huna dini, sio?
Lakini mimi namtambua Mungu sana.
Unamtambua Mungu sana. Kupitia kitabu gani?
Swali yangu
Kabla ya swali. Huna dini yoyote.
na
Unamtambua sana Mungu kupitia kitabu gani?
sababu mimi nafuata vile inafaa ikue. Kwa mfano ndio hivyo
Vile nafaa ikuwe. Hauna kitabu unachoamini.
hapa. Sababu ni hii,
Naam.
ukifanyia mtu mabaya inakuja kutendeka baadaye kwako, si ndio?
Naam. Hiyo mabaya.
Ukitenda mazuri ndio inakuja kutendeka baadaye, si kweli?
Naam. Haya maneno uliyapata wapi?
Bali nilipata ukiishi na binadamu ukikaa naye vizuri, that's what maisha yako inakuwa mazuri tena huko.
Ndio. Naam. Maneno yako ni mazuri na ni mafundisho, na watu wanatakiwa wachukue haya ili tuishi vizuri. Lakini wewe asili yako, haya maneno mazuri kiasi hicho, haya mafundisho mazuri kiasi hicho, wewe umeyapata wapi?
Mimi kulingana vile nimepata hayo hayaendi kabisa.
Naam. Naam.
Kama kukaa kwa mtu ndivyo ule mwingine atakuelewa na ule mwingine na wewe utamuelewa.
Hebu in short, kuna kitabu chochote cha Mungu unachoamini kwenye hii dunia?
Sasa ukianza kuniuliza hivyo, mimi naye nitakuuliza hivi.
Kabla ya kuniuliza, kwa sababu Waislamu wana kitabu chao kinaitwa Qur'an, Wakristo wana kitabu chao kinaitwa Biblia.
Haya,
Ndiyo maana tumeviweka hapo mezani. Je, wewe katika vitabu hivi huwa unaamini gani?
nimeona ya kuamini. Mimi chenye naamini kwa hii vitabu, mambo inayosema ni moja, na mambo hayo moja ya muhimu sana.
Ndio. Narudia tena kwako, hebu nisikize vizuri. Katika vitabu vya Mungu tumeweka hapo, je, unaamini kitabu gani? Kwa sababu ungekuwa Mkristo hatuna shaka unaamini Biblia. Ungekuwa Muislamu hatuna shaka unaamini Qur'an. Hauna dini, wewe unaamini kitabu gani?
Kitabu ile naamini Nadhani nimeshakueleza kitu moja, ni wewe hujanielewa, ni hii.
Ndio. Kitaje tu jina.
Hii kitabu, hii Biblia na hii Qur'ani,
Aha. Ndio.
mitume wenye wako hapa na wale wako hapa, si ndio? Tuende polepole.
Mimi naenda pole pole.
Wale watumwa wako hapa kwa Biblia na wale wako kwa Qur'ani wanapatikana kwa Biblia, na wale wako kwa Qur'ani wanapatikana kwa Biblia.
Sio kweli. Sio kweli.
Sasa sikiliza,
Sio kweli. Wewe ngoja bana. Kuna mtume anaitwa Paulo, sisi hatumtambui. Kwa Biblia si yuko
naam, yuko
Paulo?
yuko.
Sasa mbona unatusukumia Paulo? Sio kwamba kila mtume aliyoko kwa Biblia kwa Qur'ani yuko, si kweli. Si kwa Biblia kuna nabii anaitwa Esther.
Asi, nilikwambia mimi sijafuatilia hii maneno sana.
Ndio maana nakuambia sasa, kwenye hizo vitabu toa kauli, huviamini vyote ama unaamini vyote ama unaamini kimoja, hivyo tu.
Swali ni hii sasa, nimemsikia saa hii hii Biblia, kulingana mimi naonanga watu wengi Kristo la Kristo wao wanaamini Biblia hii, si ndio?
Wewe si ulizi wa Kristo, niko kwako wewe, unaamini kitabu gani?
Haya, mimi
Ama huamini vitabu vyote ama unaamini?
swali pali mimi na
Jitetee mwenyewe.
pali mimi na kuja pali wewe unasema sasa. Saa hizi nimesikia ukihubiri mambo ya Yesu, tumekuwa ukihubiri hapa, tulia,
Kaka, hebu kidogo uko, hebu nizungumze na wewe kiutu uzima. Uko sawa wewe?
niko sawa.
Kabisa. Hujapita mahali, hujazungukia njia ya Kariobangi ukaja hapa.
Nimetoka kazini nikakuja hapa. Naam,
Hebu nisikilize tena kwa mara ya mwisho. Wewe dini huna, si ni kweli?
ndio
Unaamini kitabu gani?
pale wewe unaniambia niamini, labda nikae nifikirie, sababu
Sasa si ushajibu. Kwa hiyo bimaana unataka muda kwanza wa kufikiria kati ya hivi vitabu utaamini gani, lakini kwa sasa uamini kitabu chochote.
Umenipata sasa.
Asante sana. Nakuuliza hivi, wewe si unajua uko hai saizi katika tumbo la dunia?
Mimi niko hai.
Asante. Kuna siku roho itakuja itengane na mwili, utakufa.
Naam, kawaida.
Watakao kuzika ni Waislamu, Wakristo ama utazikwa na kanjo?
Sasa juu nilikwambia mimi sawa, sina kujibu.
Anauliza swali, nijibu.
Mimi nimekwambia mimi si Mkristo wala mimi si Muislamu.
Na si Muislamu.
Sasa hivi mtu akikufa kulingana vile mimi naamini, unaona
Naam. Aha.
mwili unabaki huku duniani, lakini matendo yake ndio anampeleka mbele za Mungu.
Ndio. Huu mwili wako sasa, watakaoenda kukuweka mahali pazuri ni wakina nani?
Sasa kama watu ambao wataniweka pahali pazuri, ni Mungu ndiye ataniweka mahali pazuri kwa matendo zake.
Ndio. Kwa hiyo Mungu atoke huko akufuate duniani, achukue ile shuka yako aitoe, Mungu akuvishe sanda, Mungu aende achimbe kaburi, aende akakuweke, sio?
Iko hivi mzee,
Haya.
kulingana vile wewe unaniambia,
Naam.
hakuna mtu anazika mtu mwingine hapa duniani kama ule mtu anakuzika hana dhambi, si ndio?
Hakuna mtu anazika. Haya, nimekuelewa.
Mtu yoyote ambaye anashika mtu mwenye aliyekufa na anamzika ni watu wengi sana, na kati ya wao wengi wana dhambi, mmoja ama wawili.
Aha. Sasa wale watakaokuzika wewe, hebu tuende vizuri, watatumia kitabu gani pale kwa mazishi?
Kitabu wanaweza kunizika na neema.
Na neema, si ndio? Nasema kanjo ndio watachukua haki yao.
Ndio unaona
Hebu mpe kwanza maiki huyo, nimemwelewa. Chukua maiki Mohamed, mpe kaka mwenye viatu hapo. Hapo ni kanjo ndio watachukua kazi hiyo. Kwa sababu kitabu gani sasa unaamini? Mvua hakuna, ni manyunyu.
wewe ukiniambia kitabu gani naamini, na ilihali hii vitabu na hii watumwa wenye wako hapa wengi bado wanapatikana hapa.
Ehe. Ndio. Naam. Sasa wakipatikana
Umeona? Sasa wewe kama una mafunzo kunifunza, sio?
naam.
Utaniambia hapa Unafaa kwenda hivi, lakini
Sasa ili nikufunze mafunzo, kakaangu, tuelewane vizuri. Ili nikufunze, ndio nitangulia kukuuliza unaamini kitabu gani, ili nikufunze na hicho.
vitabu hivi ni vya Mungu.
Vyote unaamini?
Na ukiweza, mimi nitakupa mfano, sio kama utaupata.
Vyote unaviamini? Hebu mpe mwingine kwanza nimsalimie.
Tu.
32. Hasa miaka yote 32. Wewe kazi yako ni kuomba tu. Ukishamaliza kuomba unaondoka.
Naondoka na
Na huwa unaombaga nini?
Mungu anisaidie.
Na anakusaidiaga.
Bado amenipatia uhai.
Basi ukishapata uhai basi. Lakini leo umeona katika andiko Yesu anafundisha watu namna ya kufanyeje.
Swali.
Kwa hiyo kuanzia leo si umeshapata fundisho, utakuwa ukisali
Naona
utaona. Yaani kusali utaona. Hebu rudia andiko 6:9 Mathayo. Inasemaje? 6:9 Mathayo.
Kitabu cha Mathayo
6:9.
nasema hivi 6:9.
Aha.
Wacha tupige tu pole pole.
Hakuna haraka, mvua nayo imeisha.
Naam.
Nilimwambia shekh wangu kwamba hii sio mvua, ni manyunyu. Kasema hii ni mvua. Ingekuwa mvua tungekuwa tushaenda. Haya inaitwa manyunyu.
Inasema
Kwa lugha safi inaitwa rasharasha. Aha.
rasharasha.
Inasemaje?
Kitabu cha Mathayo 6:9 inasema, basi nyinyi salini hivi:
6:9. Ndio. Hebu mpe sasa. Tumekubaliana kauli hiyo ni ya nani?
ya Yesu.
Yesu anafundisha watu namna ya kufanyeje?
Swali.
Hebu mpe aendelee. Ehe.
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni, inaingia maombi sasa. Ehe.
jina lako litukuzwe,
Kuna jina ambalo linatakiwa litukuzwe,
ufalme wako uje,
ufalme wako uje,
mapenzi yako yatimizwe
mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa ndani ya dunia tunaishi kama vile mbinguni.
hapa duniani kama huko mbinguni.
Hebu mpe kaka. Umesikia hilo?
Nimesikia
Kumbe kuna mapenzi ya nani yanatakiwa yatimizwe wapi?
ya Mungu duniani,
Na vile yanatimizwa duniani mpaka wapi?
mbinguni.
Unajua haya mapenzi yanayotimizwa hapa duniani na mbinguni ni mapenzi gani?
Kumuomba Mungu ndio
Kumwomba nani? Hicho tu. Hebu mpe huyo sasa. 26:39 kitabu cha Mathayo 26:39 Mathayo. Wewe ile zoezi leo sijui litaendaje hapo.
26:39 inasema hivi mwalimu, inasema hivi.
Inasemaje? Aha.
Akaendelea mbele kidogo,
Unasoma 30 na ngapi?
kenda
Hebu anzia 38.
sawa.
Ndio.
Ndipo akamwambia, roho yangu ina huzuni
Yesu akasema roho yangu ina huzuni
nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
kiasi cha kufa. Ndio. Yesu anawaambia wanafunzi wake, ketini hapa na pia mkeshe pamoja nami. Endelea.
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifulifuli,
Leo sitaanguka kifulifuli, hali hapa ni ngumu.
leo ni matope.
Twende. Twende.
Akaomba akisema,
Yesu anaweka kichwa chini, anaomba akisema, Baba yangu, ndio,
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
ehe, bali hebu mpe. Yesu anaendelea mbele kidogo, sio? Akaanguka wapi?
chini.
Chini ama kifulifuli?
Pole pole.
Na kweli ni chini. Akamuomba Mungu. Kwa hiyo kumbe kuna mapenzi ya Mungu Yesu aliyatimizia wapi? Duniani, sio? Hatuangalia haya mapenzi. Wewe tusafiri, wewe na mimi bure twende mbinguni leo.
Naam.
Unasemaje?
Unasema mimi ni mtoto.
Uko tayari kwenda mbinguni? Uko tayari tupate lifti ya bure leo nikupeleke mbinguni?
Kwenda mbinguni.
Uko tayari?
Bado niko na miaka ingine mbele.
Hutaki kwenda mbinguni?
Enda mbinguni saa hii kweli.
Nataka tuone mbinguni kuna mapenzi ya Mungu yanafanywa.
Na wewe enda kwanza utakuja kuniambia.
Hebu mimi niende peke yangu nikuambie ukiwa hapo. 7:11 kitabu cha Ufunuo ama 11:7.
Mwalimu anataka kukufa, hujamfafanulia.
Chagua. Hataki kufa huyo. Mimi najua midhambi ako na mingi, kabla hajafanya toba hataki kuondoka.
Kuna supu iko juu.
Twende
Inasema mwalimu 11:7,
11:7
hata walipo samahani kidogo,
inasemaje?
wacha niangalie 7 mwalimu, 7:11,
7:11. Ehe, mbinguni huko.
wacha niangalie. Inasema, na malaika wote waliokuwa Wakisimama pande zote.
Ndio. Hebu mpe sasa kaka, malaika wanakoishi ni Kariobangi ama Kawangware?
Mbinguni.
Mbinguni. Kwa hiyo habari tunazozisikia hapo ni za wapi?
Ya mbinguni.
Na wewe uko hutaki kufanyeje?
Niende
Umekubali sasa? Hebu rudia tena andiko. Rudia tena. Mwanzo alikataa mbinguni akasema siendi, sitaki kufa. Saa yuko tayari sasa.
Anadhani tunamnyonga tunaenda.
Si kwa mpango huo.
Sio hiyo.
Hiyo ilikuwa ni lifti tu.
Lift tu.
Soma, Inasemaje?
Unatuma message. Inasema, angalia hapa ni 7:11 kitabu cha Ufunuo.
Ndio. 7:11.
Na malaika wote waliokuwa wakisimama
Na malaika wote waliokuwa wakisimama
pande zote za kile kiti cha enzi
pande zote za kile kiti cha enzi. Mpe kiti cha enzi kiko Kangemi ama Ruaraka?
mbinguni
Mbinguni. Cha nani hicho?
ya Mungu.
Endelea sasa.
na za hao wazee na zale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli
Ndio. Ndio. Na wao pia wakaanguka kifulifuli kama Yesu
mbele ya kiti cha enzi,
mbele ya kile kiti cha enzi.
wakamsujudia, wakamsujudia, wakamsujudia Mungu.
Nani? Nani? Mpe. Kumbe malaika nao wanamsujudia nani?
Mungu.
Yesu anamsujudia nani?
Mungu.
Na wewe
Na mimi bado sijafunzwa hiyo vile.
bado hujafunzwa, hujafunzwa namna ya kusujudu. Hebu mpe sasa huyo 34:8. Kitabu ni cha sema, mimi maisha yangu yote sijawahi kusali nako haki. Na anasema kanisa lao wao hawasali, huwa wanaomba. Hasa anasema maisha yake yote hajawahi kumsujudia Mungu. 34:8 Kutoka.
Inasema
Ndio.
Musa akafanya karaka,
Ndio. Musa akafanya karaka,
akainamisha kichwa chake hata nchi,
akainamishwa kichwa chake hata nchi.
akasujudu.
Mpe sasa. Musa anafanyeje?
Asujudu.
Anasujudu. Yesu anafanyeje?
Anasujudu.
Malaika mbinguni wanafanyaje?
Anasujudu.
Wewe unafanyaje?
Sijafunzwa.
Hajafunzwa. Ndio tunakufunza. Na kwa hakika sura 22 aya ya 77 Qur'ani, 22:77 Qur'ani.
277 inasema bismillahirrahmanirrahim, enyi mlioamini,
Sikiliza hiyo. Mungu anawaita watu wake, enyi mlioamini.
salini,
Mungu anaambia salini, fanyeni kitendo cha kurukuu, kisha mweke paji la uso chini
rukuuni na sujudieni na muabuduni Mola wenu,
na mfanyie ibada Mwenyezi Mungu.
fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Hebu mpe kaka, ushawahi waona Waislamu wakisali? Kumbe Waislamu wanafanyeje?
Nasujudu.
Yesu anafanyeje?
Anasujudu.
Musa anafanyeje?
Anasujudu.
Wakristo wanafanyeje?
Anaimba.
Wanaimba inna lillahi. Anasema sisi kwetu bwana ni nyimbo tu basi. Kwa hiyo tukimleta Diamond pale kanisani pale, kwanza kazi yake iko sawa, sio?
Diamond akubaliwe.
Yeye si mwimbaji.
Yeye akubaliwe.
Sasa hii mambo ya kuimba hii 81:1 kitabu cha Zaburi, hii mambo ya kuimbaimba hii, sikiliza hiyo inasemaje?
Sio zao, sio zenu. Hii ni ya watu maalum.
Yaani chifu kwenye mkutano wake muimbe, MCA muimbe, wazazi wakiitwa shuleni muimbe, akija seneta muimbe.
MCA, mzee wa nyumba kumi,
Huyo sioni kama wanaimba, maana hali zao nao wazee wa nyumba kumi, unaona bana.
siku hizi wanaimbianga.
Sasa kule kote muimbe, kisha Mungu muimbie. Sikiliza hiyo
Kitabu cha Zaburi 81:1 nasema, muimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha, mshangilieni Mungu wa Yakobo, pazeni zaburi, pigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri na kinanda, pigeni panda mwandamo wa mwezi, wakati wa mbala mwezi, sikukuu yetu.
81:1. Ndio. Ehe. Na asante. Ehe. Ndio. Na twende. Na ndio. Ehe. Maliza.
Kwa maana ni sheria kwa Waisraeli.
Kwa maana ndio. Na mpe sasa.
Labda useme wewe ni Mwisraeli sasa.
Hii mambo ya kuimbaimba kumbe ni sheria, sio?
Nasikia.
Kwa watu gani?
Israeli.
Eh?
Israeli.
Sasa na wewe pia huimba.
Sisi tulitoka huko.
Eh?
Tulitoka huko.
Ulitoka huko.
Lakini na wewe unaimbaga,
Nikifika huko lazima ni
lazima uimbe. Lakini kumbe ni sheria, sio? Kwa watu gani?
Muslim.
Eh?
Wakristo.
Hebu rudia tena, itaja Ukristo hapo. Rudia tena, inasemaje?
Muimbieni Mungu nguvu zetu nyimbo za furaha, mshangilieni Mungu wa Yakobo, pazeni zaburi, pigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri na kinanda, pigeni panda mwandamo wa mwezi, wakati wa mbala mwezi, sikukuu yetu.
Ndio. Twende. Ehe. Ndio. Ehe. Safi. Ehe. Maliza. Twende.
Kwa maana ni sheria, ni sheria, sheria kwa Waisraeli.
Kwa maana swala hili la kuimba ni sheria, ndio. Ehe. Kwa Wakenya, rudia tena.
Kwa maana ni sheria kwa Waisraeli.
Na ehe. Kwa watu wa Western, rudia tena.
Kwa maana ni sheria kwa Waisraeli.
Ndio. Ehe. Kwa watu wa Chwele, rudia tena.
Kwa maana ni sheria kwa Waisraeli.
Ndio. Kwa watu gani? Mpe. Kumbe ni sheria kwa watu gani?
Ni hukumu ya Mungu wa Yakobo.
Hebu mpe sasa. Kumbe sheria hiyo ni ya watu gani?
Waisraeli.
We Mwisraeli? Sio Mwisraeli. Kwa hiyo unaimba tu.
Mimi nikipata kanisa inaimba na mimi naenda naimba.
Kwa hiyo kuanzia leo Biblia inasema sheria ya kuimba ni watu gani?
Waisraeli.
Sasa wewe kwa sababu si Mwisraeli, kuanzia leo hutofanyeje?
No, nitakuwa na nyamaza tu kwa kanisa.
Wewe tulia hivyo hivyo, waachie Waisraeli waimbe. Kwani sheria ya Kenya Tanzania wanaifuata?
Hapana.
Ha?
Hapana.
Mbona ufuate sheria ya watu ambao sio nchi yako?
Huwa tunaomba.
Wewe ombeni tu, ombeni. Lakini Yesu kafanyeje? Kasali, sio? Waislamu wanafanyeje?
Anaswali.
Musa kafanyeje?
Anaswali.
Nyinyi mnafanyeje?
Naimba na kuomba.
Mnaimba na kuomba. Hatari sana. Uko na swali lolote la kutuuliza la dini? Huna swali. Unaamini Mungu?
Eh?
Unamwamini Mwenyezi Mungu
Yesu baada amenipatia uhai.
kabisa? Kwa hiyo uko na imani kubwa juu ya Mwenyezi Mungu
Ndio.
kabisa, eh? Hebu Qur'ani 21:108, Qur'ani 21:108, Qur'ani inasemaje?
Inshallah, inshallah, wacha nikupatie tu pole pole.
21:108.
21:108 nasema bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Nasema, sema sikuletewa wahi,
Ehe. Sema wewe Nabii Muhammad, wewe Muhammad hukuletewa wahai,
sikufunuliwa
sikupata ufunuo.
ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja.
Ehe, ndio. Hebu mpe. Kwani Mungu tunayemwabudu ni wangapi?
Moja.
Unamwamini?
Eh.
Hauna shaka juu ya Mungu? Unamtumaini Mungu kwa kila jambo lako?
Eh. Eh.
Asante. Maliza. Ehe,
Fahal antum muslimun?
maliza.
Je,
Je,
mmesilimu?
mpe sasa. Kuna swali Mungu anakuuliza baada ya kumtegemea Mungu kwa kila jambo, baada ya imani yako kwamba Mungu ni mmoja, swali la mwisho Mungu anaulizaje?
Eh?
Ameulizaje hapo?
Sijasikia.
Amesemaje?
Sijasikia vizuri.
Hebu rudia tena, Zakiri. Aha, ndio.
Sema sikuletewa wahi, sikufunuliwa ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Sikuletewa wahai, sikufunuliwa. Ndio. Maliza. Je, ehe, mpe sasa.
Je, mumesilimu?
Mungu anakuulizaje?
Nasilimu.
Hebu mpe majibu Mungu.
Bado.
Baada ya kukuuliza je, umesilimu, wewe unamwambiaje?
Bado. Bado.
Nini kinakuzuia usiwe Muislamu?
Eh? Hakuna.
Hakuna.
Eh.
Kwa hiyo kuna ni wewe tu mwenyewe kwa mapenzi yako hutaki kuwa Muislamu, lakini hakuna jambo linakuzuia.
Eh. Ah.
Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu. Waislamu, Waislamu tuko wengi. Hebu nimsalimie ukaka huyu. Nikusalimie kaka. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Unaitwa nani? Eric, wewe nakuona mtu mzuri. Hebu njoo kidogo tu Eric. Dakika moja. Hebu Waislamu kiti. Kiti kimoja mpeni Eric pale. Mpeni Eric. Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu. Waislamu. Tuko wengi Waislamu. Kuna huyu kaka pale. Viti kwani Waislamu mna nini? Viti ni kwa ajili ya wageni, wazee wetu wacheni wakae. Lakini kijana wa miaka 12 umetulia tu kwenye kiti, akiitwa kiti. Hebu nimsalimie kaka pia huyu. Huyu hapa huyu. Kaka nikusalimie wewe, Uko poa?
Haya, hebu Waislamu, huyo kaka mwenye viatu, hata wewe pia, na wewe mwingine mwenye kofia ya dukani. Kofia leo za dukani ni nyingi. Kofia za dukani ni nyingi. Hebu mpe mgeni wetu ameingia sasa. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao. Hebu mpe. Unaitwa nani kaka?
Eric.
Eric, asante sana. Eric, karibu sana katika mkutano wetu. Uko poa Eric? Safi kabisa. Wewe ni Muislamu sio? Maiki kwani leo haiongei? Wanaiweka mbali eh? Maiki iko sawa. Eric Muislamu?
Hapana.
Si Muislamu. Dini gani kakangu?
Catholic.
Catholic. Asante sana. Hii ndio kanisa mama. Haya yote ni makanisa ibuka. Sawa? Haya yote ni wapinzani tu, lakini kanisa mama ni Catholic. Yule jamaa yangu hata akipinga. Wewe bila Catholic Biblia ungeitoa wapi? Nani angekuletea Biblia wewe kama si Catholic? Ama nadanganya Eric? Eric, ama nadanganya? Yuko Eric?
Niko.
Ama nadanganya maneno yangu? Yaani haya makanisa yote yameibuka, lakini kanisa mama ni Katoliki. Ni kweli ama ni urongo? Hiyo huna.
Ni ukweli.
Ni ukweli. Haya yote ni wapinzani tu, lakini wasingejua Biblia hawa kama sio Katoliki. Ni kweli? Hawa ndio walileta Agano Jipya na la Kale, na wakafundisha watu imani kwamba Maria mama wa Mungu umebarikiwa kuliko na wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako pia amebarikiwa. Si ni kweli? Eric, uko na swali la kutuuliza? Ha? Swali lolote la kidini?
Ina
Huna swali hata kidogo? Lakini Eric, wewe unasali? Unasali aje? Hebu tuambie vile unasali Eric. Unasali namna gani?
Baba wetu aliye mbinguni.
Baba yetu aliyoko mbinguni ni maombi. Ehe. Jina lako litukuzwe ni maombi. Ufalme wako uje ni maombi. Utupe leo mkate wetu ni maombi. Lakini sala, namna ya kusali unajua? Unajua namna ya kusali?
Hiyo sijui.
Hujawahi fundishwa hata siku moja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zakiri uko wapi? Kazi ya Zakiri. Hebu Zakiri dakika 5. Dakika 5, ndugu yetu hajawahi fundishwa namna ya kusali. Hebu dakika 5 Zakiri, mpatie mafundisho dakika 5.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Brother, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani? Na?
Eric.
Eric. Karibu Eric. We Eric, ni dini gani?
Catholic.
Na? Ongea kwa sauti nikusikie.
Kristo.
Kristo. Unashiriki kanisa gani?
Catholic.
Catholic, Roman Catholic. Unaonaje Uislamu Eric?
Unajua kuna vile wewe umeamini kwa Uislamu na mimi nimeamini kwa Kristo.
Ehe. Ndio. Kwani umeaminije kwa Ukristo wewe?
Wewe vile wewe umeamini kwa Uislamu
Mimi nimesoma Uislamu nikakutana na maandiko ndani ya Qur'ani yanayosema kwamba Uislamu ni dini ya Mungu. Umeelewa?
na Ukristo ni dini ya
Labda uniambie sasa, maana sijaona mahali imeandikwa Ukristo ni dini. Umeelewa hapo eh? Yaani katika Qur'ani, hebu mpe huyo nikuonyeshe. Sura 3 aya 19.
3:19 Qur'ani inasema, ama baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Suratul Imran sura ya 3 aya 19, anasema Allah, bila shaka dini ya haki, bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Sikiliza hapo. Ehe. Eh. Ehe. Ni mpe. Brother, hiyo ni Qur'ani eh? Qur'ani inasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani?
Uislamu.
Uislamu. Sasa wewe katika kusoma yako na kuamini ya Ukristo, ushawahi kutana na aya inasema Ukristo ni dini? Yaani katika utafiti wako
Ni dini.
eh?
Ni dini.
Kuna aya inasema hivyo? Au umesoma Biblia kwanza wewe? Eh? Brother, wewe Catholic, umesoma Biblia?
Yeah. Biblia nimesoma.
Umesoma eh? Sasa kuna ushahidi Ukristo ni dini?
Kwa nini si dini?
Eh?
Kwa nini si dini?
Labda uniambie sasa, maana mimi sijaona katika hiyo Biblia kusoma kwangu brother, hakuna mahali nasema kwamba Ukristo ni dini. Kwanza hakuna. Pili, Yesu mwenyewe hajawahi kuwa Mkristo wala kuingia kwenye kanisa. Umeelewa hapo? Eh?
Nakusikia.
Ama wewe ushawahi kuona mahali aliingia? Eh? Brother, ushawahi kuona mahali Yesu ameingia kwa kanisa? Brother, kwani unalala kwenye class? Eh? Brother. Aya, mimi nakufundisha alafu tuende kwenye mtu mwenye maswali. Sawa? Nisikize huku, nakutolea aya moja, tusiwaste time kwa brother, sikiliza huku. Sikiwachana na hao, acha waongee hao. Nasema hivi, Yesu kwanza, sawa eh?
Sawa.
Hajawahi kuingia kwenye kanisa wala kuwa Mkristo. Unanielewa eh? Sawa. Na wakati wa Yesu kulikuwa hakuna kanisa. Sijui unanielewa?
Nakupata.
Kanisa au Kristo ilikuja nyuma. Sawa eh? Alianzisha ni jamaa moja alikuwa anaitwa Paul. Sawa? Alianzisha katika mji wa Antioch, Italy. Sawa? Unasikia brother? We, unasikia eh?
Nasikia.
Paul ndo alianzisha kule Antioch na Yesu hata hayuko. Baada ya miaka 16 ndo Paul anatokea na Ukristo kule Italy. Unasikia? Si ati naongea kitu hakuna. Hebu mpe huyo Matendo ya Mitume 11:25. Namtolea ya mbili tu. Alafu tuende kwa huyo mwenye maswali.
Haya mwalimu. 11:26 Matendo ya Mitume.
Ehe.
Nasema hivi kitabu cha Acts of Apostles, Matendo ya Mitume. Shekhe nani bwana, Shekhe Zaki. Umeona rafiki yako Bobe. 11:29.
Bobe si mlimtoroka.
Bobe.
Haya soma.
Nasema hivi 11:26. Hata alipokwisha kumwona, tuanze 25. Kisha katoka akaenda Tarso.
Anza 20.
Kisha katoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ehe.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ndio. Unaona eh? Alimleta pale Saul. Zamani alikuwa anaitwa Sauli, baadaye ndo akaitwa Paul. Ni historia refu. Lakini huyo Saul alikuja mpaka Antioch, Italy huko. Ehe.
Antiokia.
Ehe.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo.
Ndio. Ehe. Ehe. Eh. Eh. Ehe.
Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Eh. Ehe. Mpe. Unasikia hapo eh? Mara ya kwanza Paul anawaita wanafunzi wa Kristo, hata Yesu hayuko. Unasikia eh? Paul anakuja anaanzisha watu wake kule Antiokia, hata sio mahali Yesu alizaliwa. Unasikia brother? Wala Yesu hayuko. Paul ndo anakuja anawaita Wakristo, wala Yesu hana habari naye. Unasikia eh? Yesu hajui Ukristo, hajui mahali imeanzishwa, wala hana habari. Nyuma yake baada ya yeye kuondoka ndo Paulo anaanzisha Ukristo. Sawa? Umeelewa hapo brother?
Naelewa.
Eh? Umeelewa vizuri eh? Sasa kama umeelewa unakuwa Muislamu tu, story inaisha.
Bado.
Eh?
Bado.
Bado wapi?
Ni ngumu.
Eh?
Ngumu.
Ni ngumu. Ugumu wake?
Mimi nimezaliwa kama ninaamini, kama nimezaliwa nikiamini Kristo.
Eh? Kwani kuzaliwa ndio inakufanya usiwe Muislamu? Eh? Brother, ukizaliwa na kitu ukaona ya kwamba hii sio kweli, kwani huwezi ukabadilisha?
Nikuulize, we si mamako si amekuzaa umekaa mkubwa kama uko Uislamu.
Eh? Ehe. Alafu
Ukakaa mkubwa hapo kwa Uislamu hadi sasa uko hapo.
ehe.
Hata mimi namna hiyo.
Wajua usichanganye. Unaweza ukazaliwa kwa dini, baada ya kusoma ukaelewa vitabu ukaona kumbe hapa sio, unabadilisha tu, unaenda kwenye ukweli, kwa sababu Mungu amekupa akili uweze kutumia. Sawa eh? Umeelewa hapo eh? Mungu amekupa akili uweze kutumia. Sawa brother? Umeelewa? Sasa we kaa chini hapo, fikiria. Ukipata aya, wajua usiamini kitu bila ushahidi. Unasikia brother? Usiamini kitu bila ushahidi. Sawa eh? Maana lazima uwe na ushahidi kwa kile unachokiamini. Mimi nikisema kwa mimi ni Muislamu, takufa kama Muislamu kwa sababu ninayo ushahidi. Sawa eh? Kwenye vitabu. Sasa wewe unasema itakuwa ngumu wakati una ushahidi katika vitabu vyako. Eh? Umeelewa?
Naelewa.
Haya, mpe huyo mwingine. Brother, vipi?
Yeah. Poa.
Unaitwa nani?
Derek.
Eh?
Derek.
Eric.
Derek.
Berry.
Derek.
Eric.
Yeah.
Oh. Eric, unaonaje mafundisho?
Derek. Sio mbaya sana.
Sio mbaya. Eric, unaonaje wewe Muislamu?
Ah, mimi sina shida.
Uko tayari?
Inawezekana.
Eh?
Inawezekana.
Inawezekana. Wangapi wanamkaribisha Eric? Unaona hao watu ndugu zangu wote hawa, mashaallah, mashaallah. Uko tayari Eric kuwa Muislamu?
Niko tayari.
Saa hii.
Saa hii.
Takbir. Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Brother Eric, kuwa Muislamu sio ngumu brother. Sawa eh? Utasema maneno mawili, sawa?
Eh.
Ukisema maneno haya mawili basi unakuwa Muislamu, sawa?
Eh.
Ukiwa pale pale tu, sawa eh?
Eh.
Unasema maneno haya kisha unakuwa Muislamu. Nyanyua kidole kimoja, sogea hapa mbele hapa. Sogea hapa. Ya Muhammad. Brother, nyanyua kidole kimoja hivi. Hiyo maana yake ni kushahidia kama Mungu ni moja eh?
Eh.
Sawa?
Eh.
Utatamka maneno polepole nyuma yangu tu, sawa?
Sawa.
Sema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Utatafsiri kwa lugha ya Kiswahili eh?
Eh.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, naye ni Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, naye ni Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu au Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu au Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Basi kwa hayo maneno ushakuwa Muislamu. Sawa brother Eric.
Sawa.
Sasa katika Uislamu brother, kuna majina mazuri. Sawa?
Sawa.
Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Musa.
Eh?
Musa.
Musa. Mashaallah, takbir. Musa. Haya, njoo hapa. Musa. Mashaallah, mashaallah. Au ungempa hata hiyo kiti aje akae tu hapo.
Hiyo viti ya wagonjwa hiyo.
Atakuja Muhammad atamuona baadaye. Haya. Alafu kama kuna kanzu atapewa bayo. Hata dadka dharka khamiisaha xaafadaha ku yeel keena dadka islaam hala siiyo insha Allah.
Inshallah, inshallah.
Dadka haya. Unaona brother, wewe ulikuwa unakataa ndugu yako huyo amekaa amesikiza, akaona ukweli, akaingia katika dini. Na kuingia katika dini sio ugumu, sio ugumu. Haya, mpe huyu mwingine pia swali yake, tuongee na Waislamu.
Nasikia anaitwa pasta mdogo. Pasta Kadogo.
Haya brother, habari?
Jema sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Musa.
Musa, Muislamu, Kristo, wa dhehebu gani?
Mkristo. Dhehebu haina shida hiyo.
Dhehebu gani?
Hiyo haina maana. Haina maana.
Kwani hakuna mahali unaenda kushiriki?
Dhehebu gani imeandikwa kwa Biblia ama Korani? Nionyeshe.
We ngoja, ngoja brother, ngoja.
Ukinionyesha nitakupa. Umeniuliza?
Wajua tusifanye mimi sipendi ubishi kwa kitu ambayo hakuna ubishi. Sawa eh? Mimi napenda tuende kisomi. Si kuna kanisa unaenda? Inaitwaje? Ni hiyo tu.
Ufunuo 12.
Kama uendi unasema siendi, alafu tunaenda next. Kama unaenda nasema naenda, inaitwa fulani.
Korani nasema usikue mwingi. Tafadhali, Korani nasema usikuwe wingi wa maneno, kuwa wingi wa neno. Tuende kwa haya.
Qur'ani wewe hujui.
Waacha kuepa.
Usizungumze kitu ambayo huna ushahidi nayo. Haya, swali yako.
Swali yangu mimi niko na maswali mawili.
Uliza ya kwanza alafu tuende ya pili.
Naanza ya kwanza. Swali yangu ya kwanza umesema Yesu aliingia kanisani ama sinagogi ama msikiti, si ndio?
Yesu.
Kulingana na wewe akasema aliingia msikiti, si ndio? Aliingia kufanya nini?
Hiyo ndo swali yako. Yesu kwanza umeelewa makosa. Sawa eh?
Sawa?
Nilichokisema nilikuwa nazungumza na huyo ndugu yangu, nilichokizungumza ni kwamba Yesu wakati wake kulikuwa hakuna kanisa. Hiyo ndo kitu tulikuwa tunachokizungumza. Sawa eh? Wala Yesu hajawahi kuingia kwenye kanisa maisha yake.
Kanisa ni nini?
Ngoja kwanza. Iwe ni mabati, iwe ni pingu, sio hoja.
Andiko.
Ngoja kwanza.
Mimi nitakujibu.
Ngoja, ngoja.
Unajua unasema mimi nataka unipee kwa andiko.
Ngoja brother.
Mimi sitaki story.
Ngoja, ngoja. Wewe ngoja. Iwe ni mabati, ngoja, subiri kwanza, nisikize.
Andiko kanisa.
Iwe ni mabati, iwe ni binadamu, iwe ni jengo, tunachozungumza ni neno kanisa.
Nasikia unaitwa Zakir Naik. Si ujenge hoja na andiko.
Sawa, ngoja bana.
Jenga hoja na andiko. Mimi nitajenga na andiko ukiniuliza
Wala subiri, mpe maiki msomaji.
Anakuanga kelele huyu jamaa, anakuanga kelele.
Unajua mimi niko tofauti, sipendi ubishi kwa kitu ambayo hakuna ubishi. Na kurudishia mic kwa mara ya mwisho, mpe mic. Mpe msomaji mic. Tusibishane kwa kitu hakuna.
Nimpe.
Mpe mic. Sawa brother.
unajua dakika moja, dakika moja.
Hebu naomba unielewe. Haya.
Kiusomi, mimi ni msomi wa vitabu. So mimi kunipatia hadithi mingi sitaki. Mimi nataka unajenga hoja na andiko. So ukisema kanisa ni mabati, unanipea kama Ufunuo 2 ama Kurani, Hapo nitaelewa.
Ngoja, ngoja.
Lakini ukisema ni mabati, andiko si jengo.
Hujanielewa.
Ni umesema ni mabati.
Ngoja. Hebu jaribu kuwa mtu understandable bana. Sawa eh? Nakwambia iwe ni mabati, iwe ni jengo, sio hoja. Sawa? Hata iwe ni tumekusanyika hapa, sio nachokizungumza. Naomba unielewe hivi. Yesu kwa neno la kanisa kuingia hakuna. Hiyo ndio kitu tunachokijadili.
Sasa unapoteza dhana ya jina kanisa.
Sasa wewe
Ungesema ufundisho kanisa ni nini?
haya, wewe utuambie kanisa nini?
Kanisa ni wao wako humo ndani, si jengo. Kwa sababu Mungu anasema miguu yangu naiweka humu duniani. Unaona, haiwezi toshea kwa hizo manyumba. So kanisa si jengo kama msikiti. Sasa hapo nilitaka nikufundishe.
Subiri sasa, subiri. Kwa hivyo wanaoenda katika hiyo jengo Wanakosea?
Hao ndo kanisa, si hiyo chumba.
Hujanielewa, subiri.
Hawajakosea.
Oh, hawajakosea. Kwa hivyo wakiingia katika jengo wako sawa ama wamekosea?
Wako sawa.
Kwa hiyo katika hiyo jengo ambayo wamo ndani yao inaitwaje?
Hata wakisimama hapa iko sawa. Si lazima waingie.
Subiri kwanza. Hiyo jengo ambayo wako ndani yao inaitwaje?
Hiyo jengo ni jengo tu, hata ikabadilishwa iandikwe klabu haina shida.
Inaitwaje jina?
Hata watoke iandikwe klabu haina shida.
Hujanielewa. Hiyo jengo ambayo hapo utoki. Hiyo jengo ambayo wako ndani inaitwaje?
Mimi nakwambia jengo si yenyewe kanisa. Hao wawili watatu wakutanapo, hiyo ndo kanisa.
Hujanielewa. Hawa, subiri sasa. Hawa waliokusanyika wakaingia kwa hiyo jengo, ngoja, wao ni binadamu ama ni kanisa?
Hao ndo kanisa. Ni binadamu na ndo wanaitwa kanisa.
Ni binadamu. Ngoja sasa, hao binadamu ambao wanaingia kwa hiyo jengo, sawa eh? Wakiingia hiyo jengo, hiyo jengo inaitwaje?
Ndo inaitwa kanisa, lakini kama wako haitwi kanisa.
Ehe, ngoja sasa, ngoja. Kwa hivyo kumbe wakiingia kule ndani, hiyo jengo itaitwaje?
Hiyo jengo haina shida. Hata wakisimama hapa wataitwa kanisa la Mungu. Nipatiane andiko.
Ngoja, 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 ngoja.
Nipatiane andiko.
Kwa hivyo unataka kuniambia kwamba hapa tukikusanyika sisi, hii ndio kanisa eh?
Gani?
Hapa
Si hivi tu mnakusanyika na mnakuwa na lengo la kumwabudu Mungu. Mungu.
Ngoja. Wewe umeniambia kanisa sio jengo, sawa eh?
Nimekwambia ni hao wako huko ndani.
Ambao wamekusanyika wakaitwaje?
Wamekusanyika. Kanisa.
Kanisa.
Andiko.
Ngoja, subiri kwanza, andiko ni yako hiyo.
Mimi nakupa andiko.
Subiri kwanza.
Mimi sitaki story, andiko nakupa hiyo.
Ngoja, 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 ngoja.
Kwanza nikufahamishe hiyo.
Kwa hivyo sisi tukikusanyika hapa tunafaa kuitwaje?
Sijui mnakusanyika mfanye nini?
Ala, kwani hao wanakusanyika wafanyeje?
Wako na dhana moja.
Gani?
Ni andiko
Hao wanadhana gani?
ya kumwabudu Yesu Kristo.
Wanamwabudu wapi?
Hata hapa tunaweza mwabudu ukataka.
Kwa hivyo tukimwabudu hapa itaitwaje?
Hata hapa tutaitwa kanisa sisi. Si hapa sisi.
Oh, kwa hivyo kanisa sio jengo, ni watu.
Ni watu.
Leta aya, kanisa ni watu.
Andiko Ufunuo 14 sura yake ya 9. Anzia hapo.
Aya, mpe.
Ufunuo.
Haya.
Aya, msomee msomaji.
Revelation 14:7. 14:7. 14:9. Sasa moja tu. 14:9 inasema hivi. Ambalisha tena. 7 ndio hii.
Umepata?
Nataka ambalisha 7:14. Inasema hivi. Na baada hayo nikaona natazama mkutano mkubwa.
Umeona?
Nimeona nini?
Mkutano ndo inaitwa kanisa. Endelea, endelea. Endelea.
Brother.
Hata pia iko pia mkutano wa Ruto.
Brother. Ngoja, mwajua. Sikiliza bwana.
Haya, nimsome tena.
Ngoja,
Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa wa watu, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwanakondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu.
Aya mpe.
Sasa tu watu endelee.
Aya, endelea.
Wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwanakondoo. Na malaika wote waliokuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na hawa wazee wanne wakasujudu kifudifudi mbele ya kiti cha enzi.
Aya mpe. Anaitika.
Msomaji anaongeza maneno yako, alisujudu kifudifudi aje.
Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Imeandikwa.
Si hapo hivi. Na malaika wote waliokuwa naona wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hawa wazee na wale wenye uhai wanne wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu.
Wakasujudu. Mpe.
Uliza swali na nimekujibu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Nimekuuliza nini brother?
Umeniuliza maana ya kanisa. Hao wako huko ndani wanaitwa, ndio nimekuonyesha. Hao wako huko ndani, sisi ndo Wakristo kwa maana sio
Sija, ngoja ngoja. Wewe umeniambia kanisa sio jengo. Sawa? Umeniambia kanisa ni nini?
ni watu.
Watu, sio?
Na nikakuonyesha hao ndo watu.
Wapi?
Walikuwa wanaenda wapi hao?
Wapi imeandikwa ni kanisa?
Ana guess, ana guess.
Wapi? Kwani wewe una guess?
Uteremu hata unataka kwani hao ni akina nani? Ni Waislamu hao wameandikwa hapo.
Nani? Hao watu ngoja, walipofika kwa kile kiti cha mbele cha kile kitu walifanya kitendo gani?
Walisujudu.
Wewe unasujudu?
Mimi si ndio?
Unasujudu vipi?
Hivi.
Aje? Hiyo ni kupiga magoti ama ni kusujudu? Takbir. Angalia huyu. Wewe ngoja.
Nitamtolea ile ya Musa.
Subiri, subiri wewe. Hiyo ni kupiga magoti ama ni kusujudu?
Turudi kwa maandiko, tuache kutoka kwa mada.
Ngoja wewe. Wewe ndio umetoa aya.
Umeniuliza venye na sujudu, nikakuonyesha.
Ngoja. Hiyo ni kupiga magoti ama ni kusujudu?
Kusujudu ni mara tatu. Kama hujui za kimaiti.
Wewe umepiga magoti ama umesujudu?
Nimesujudu.
Hii kitendo umefanyaje?
Nimesujudu.
Ukifika shule, mwalimu umefanya makosa, anakwambia nini?
Wakolosai 2:8.
Sio mwalimu akwambia Wakolosai.
Mimi nakujibu na andiko.
Wewe subiri kwanza, subiri kwanza, subiri huyu.
Wakolosai 2:8. Mjuzi, hiyo nakupea mjuzi. Unajua hujui maandiko, unanipea story.
Ngoja, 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 ngoja.
Twende kimaandiko, Wakolosai 2:8.
Subiri, subiri, subiri.
Mimi hatutaenda story.
Subiri, subiri.
Niruhusu twende kimaandiko.
Subiri. Mpe msomaji.
Anisomee hiyo Wakolosai 2:8, nikupige wembe wewe.
Mpe msomaji. Huyu jamaa amechanganyikiwa. Mimi nakuuliza leta aya, kanisa ni watu, unaniletea haya. Anasema kwamba kusujudu ni kupiga magoti. Tunaangalia, je, ni kweli kusujudu ni kupiga magoti? Kutoka 34:8.
Kutoka 34:8 amesema maandiko yasomwe. Anasema 34:8 Musa akafanya karaka. Ndio bana Biblia. Biblia zichukua Biblia zote hizi. Hata simu hiyo.
Wewe angalia huku.
Anakwepa.
Angalia huku.
34:8 inasema hivi, Biblia hii, Biblia hizi. Musa akafanya karaka. Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake.
Sikiliza, Musa alifanya karaka. Karaka maana yake ni kurukuu kwa lugha nyingine, ama kuinamisha kichwa kwenye magoti ukiwa umeshika hivi. Kisha akafanyaje?
Musa akafanya karaka, kisha Musa akainamisha kichwa chake
Musa sio kupiga magoti. Hii yako ni sijui ulitoa wapi hii yako. Hiyo ni ya traffic. Ni kama una surrender. Unaona Musa anainamisha kichwa chake.
hata nchi,
Sikiliza, Musa aliinamisha kichwa hata nchi, yani kwenye ardhi kabisa.
akasujudu.
Pe mic.
Anashangaa.
Musa anainamisha wapi?
Kichwa chake chini.
Wapi? Chini wapi?
Si chini.
Wapi? Chini wapi?
Ama hapa ama wapi?
Chini.
Wapi?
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 Si kwa ardhi.
Unaona? Kwa hivyo kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
Si kupeleka kichwa chini. Sio tu, ina maana tatu.
Wapi?
Sasa unasema wewe ni mwalimu mgani?
Ngoja, ngoja. Ngoja.
Ningoje nini?
Wewe umeniambia kwamba kusujudu ni kupiga magoti. Sawa eh? Na tunaonyesha kwamba kusujudu ni kupeleka kichwa wapi? Chini wapi?
Kwa ardhi.
Kwa ardhi. Wewe unapeleka kwa ardhi.
Mimi sipeleki. Juu iko na maana tatu.
Sasa mpe maiki.
Wacha turudi kwa unajua umepotelea, ulikuwa na swali umepotelea.
Hiyo maana, hiyo maana yako tatu.
Mimi nataka turudi hapo. Hiyo hata haina shida. Hiyo ilikuwa kupita. Hiyo hakuna haina usaidizi.
Hiyo sikiliza sasa. Usipoteze watu.
Siwezi poteza mimi, wewe ndio unawapoteza.
Ngoja, ngoja sasa.
Kuambia kanisa ni jengo na kanisa ni walioamini. Kwanza nimekufundisha hiyo hukujua.
Mpe maiki. Hakuna kitu umefundisha, mpe maiki.
Gani?
Mpe maiki kwanza. Toa maiki. Kalia huko. Wajua ukija hapa, sawa eh? Ukija hapa unakuja kama umejipanga. Si unakuja kama unafanya training kwenye uwanja wa vita. Sawa eh? Wewe nimekwambia jambo la kwanza, umedandia kwa swali ambaye haikuwa yako.
Ukasema kanisa sio jengo, ni watu. Ama kusema umeshindwa kutoa aya ya kwamba kanisa ni watu, unanitolea aya ya kwamba kulikuwa na mkutano. Mkutano inaweza kuwa ya Ruto, hii yenyewe ni mkutano, tunazungumzia mambo ya dini, unanielewa eh? Mkutano inaweza kuwa ya familia, lakini ungetoa aya iseme kwamba kanisa ni mkusanyiko ya watu. Hapo tungekuelewa, au sio Islam? Hapo tungekuelewa. Aya, nakupa fursa ya mwisho, mpe. Leta aya, kanisa ni mkusanyiko ya watu.
Mimi kwanza nataka kwanza nikupea kupiga magoti. Zaburi 95:6. Hiyo ni kama kuuliza kwa polisi kuna tear gas.
Ngoja, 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 ngoja.
Nataka mimi nitakujibu zote. Unajua umesema hiyo ya kwa kwanza kuanguka chini, mimi nitatoa yangu, so sikuwa na makosa.
Si hatuendi hivyo, sawa eh? Mimi ngoja, Ngoja kwanza, sawa eh? Mimi nilikuwa nataka nikutoe hapo kwa sababu ulishindwa tusistick kwa kitu ambaye haina maana, ukanirudisha pale, ukasema nimekufundisha kwamba kanisa ni watu, na mimi nilikuwa nataka nikutoe hapo tusishinde kwa kitu kimoja kama watoto wadogo, sawa eh? Mimi napendanga mkutano, tunaenda kama huna watu wana akili washaelewa, tunaenda mahali ingine, sawa eh? Tusipige kelele kama watoto wadogo. Ukaniambia nimekufundisha kwamba kanisa ni mkusanyiko ya watu.
Hiyo hujanifundisha.
Wewe ndio ulisema umenifundisha, si ni kweli?
Nimesoma.
Nikakurudi pale pale nikakwambia leta aya iseme direct ya kwamba kanisa ni mkusanyiko ya watu. Kama huna unasema sina, tunaenda ingine.
Na mimi nikatoa hiyo Ufunuo 7:9.
Haya, mpe arudie, mpe arudie, mpe arudie,
Unaona? Ikasomwa, unaona?
7:9 hapa kuna kanisa.
mpe arudie,
Mimi tafuta kanisa.
mpe arudie.
Kanisa itafutwa hapa. 7 7 ngapi? 7 5 9.
Fanya haraka.
Hapa nataka neno kanisa ndio itafutwa. Baada ya hayo nikaona, natazama mkutano mkubwa sana ambayo hapana mtu awezaye kuhesabu,
Ikisema kanisa usimame hapo.
watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi.
Unajua dhana ya kutoa hiyo andiko?
Tana, kwani mimi niko kwa moyo wako?
Ndio nakuuliza dhana ya kutoa hiyo andiko.
Sijui.
Nilikuwa nakuonyesha kwanza kanisa si jengo. Kanisa wako humo, hao kwanza wanaambia wanamuinamia mwana kondoo.
Brother, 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 brother.
Kama Waislamu mnainamia mwana kondoo, kanisa si jengo.
Ngoja, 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 ngoja.
Mimi nimebadilisha na nimeweka kanisa ni yao ndani. Si lazima iandikwe kanisa.
Wajua brother, ushawai kwenda shule?
Shule. Hiyo ni system. I don't believe in system.
Ushawahi kwenda?
Walikuwa wananiambia 1 + 1 is equals to 2. Lakini kwa Biblia 1 + 1 is equals to 1.
Ngoja. Ushawahi kwenda?
Shule. Wakaniweka system.
Sawa. Hawa watu waliokaa wameacha shughuli ili wapate faida. Sawa eh? Na Wakristo walioko hapa wapate faida. Sawa eh? Tusibishe kitu ambaye hakuna. Unanielewa brother? Hiyo aya kusema ukweli imetaja neno kanisa.
Si lazima itaje, inaweza ongelea kikundi.
Angalia huyu.
Na ndio maana nimekwambia kikundi ndio kanisa, si jengo.
Wewe brother, usilete imagination yako kwa maandiko.
Mimi siwezi leta.
Sawa eh? Maandiko ya Mungu mtu hafai kuongeza wala kupunguza. Sawa eh? Kama haijaandikwa unasema haijaandikwa, lakini kwa kuelewa kwangu nimeelewa hivi. Unajua mtu mzima anasema hivi, lakini usilazimishe kwamba imeandikwa kanisa wakati haijaandikwa.
Unajua unajibana. Unajua ulisahau ulitoa kitabu cha Matendo ya Mitume 2:7. 2 ngapi?
Wachana na mambo ya matendo, hatuko huko.
Unajua unasahau hiyo.
Nakwambia aya uliotoa, subiri kwanza.
Hiyo ulisahau. Tena nakukumbusha.
Aya uliotoa haihitaji neno kanisa.
Na mimi nakuonyesha hao walitajwa katika 2:7 Matendo ya Mitume.
Sawa, mpe maiki msomaji, mpe maiki.
Hakuna kanisa bwana. Kanisa hamna.
Wewe ukipata neno kanisa utaileta hapa. Hebu Waislamu tunyanyue mkono.
Msaidie.
Ukipata kanisa unamwambia msomaji akusomee.